Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 4 katika mwaka 2022. Bwana, kumekuwa na mambo mengi kweli kweli yakisumbua katika mitandao ya kijamii, na jambo ambalo limekuwa likimake headline sana ni jambo hili la mtu mzima Harmonize na ex wake wa zamani, na mzungumzia hapa KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika siku hii ya leo. Basi siku ya leo kuna jambo kubwa kweli kweli ambalo mtu mzima Harmonize amelifanya katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile mama yake huyu ambaye ni KAJALA Frida ameweza kujibu kwa mara ya kwanza kabisa muda sio mrefu katika peji tofauti tofauti za mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika peji nzima ile ya bibi mama yake huyu ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kuwa mwanzo na mimi hadi mwisho, ili mradi kuweza kujua nini ambacho mtu mzima KAJALA Frida amekijibu baada ya tuhuma hizi ama baada ya skendo hizi kwamba Harmonize na ex wake huyu ambaye ni KAJALA Frida wamerudiana katika mapenzi mazito kwelikweli katika mwezi huu wa 4. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kikumbushe kidogo kwamba tunafahamu kwamba Brianna na Harmonize wameweza kuachana live kabisa, na kwamba mtu mzima Harmonize alika wazi kwamba yeye kama yeye na Brianna wameweza kuachana, na pia vile vile tunalo wazi kabisa kwamba Brianna aidha kuruka Insta live na kusema kwamba yeye na Harmonize wameweza kuachana, na pia vile vile kwa sasa hivi yuko katika nchi yake ile ya Australia, na pia vile vile atarudi Mungu akipenda katika nchi hii ya Tanzania katika kuambatana na watu wa Tanzania katika kufurahia maisha ya hapa duniani. Sasa bwana, kumekuwa na sakata zito kweli kweli, na hili ni sakata ambalo linakuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akifanya mambo tofauti tofauti ili kurudisha penzi lake la zamani kwa bidada huyu ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja. Bwana, tunafahamu kwamba wiki kama moja nyuma aliweza kuweka bango kubwa kweli kweli, bango katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Harmonize kama Harmonize mwenyewe alisema kwamba alisema wazi na kusema kwamba yeye kama yeye hataki mtu yoyote ahusike katika jambo lake ambalo linatesa moyo wake, yani katika jambo hili la mapenzi kati yake yeye Harmonize na mpenzi wake huyu ambaye ni KAJALA Frida, hataki mtu yoyote ahusike, mtu yoyote aingilie swala hili, kwa sababu ni jambo ambalo linateka hisia zake na ni jambo ambalo limesumbua moyo wake kwa muda mrefu sana, na ndio maana sasa hivi ameenda kuexpress katika jamii nzima ya Kitanzania. Ila anatoa ombi kwamba mtu yoyote hahitajiki kuingilia swala hili la kimahusiano katika upande wake yeye Harmonize na mpenzi wake huyu ambaye ni KAJALA. Yani hapa siye jembe ni jembe, sio chopa, siye Samcha Upole, wala siye mtu yoyote ambaye anapatikana katika lebo ile ya Konde Music Worldwide hatakiwi kuingilia swala hili la mahusiano kati ya mtu mzima Harmonize na mpenzi wake huyu ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, mama mtoto mmoja, Mama Paula. Bado tumekuwa tukiona wazi kabisa kwamba jumbe tofauti tofauti ambazo mtu mzima Harmonize amekuwa akiandika katika peji yake nzima Instagram kwamba anahitaji huruma na anahitaji upendo kutoka kwa upande mzima wa dada huyu ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, na kuonyesha wazi kabisa kwamba amemisi penzi lake na amemisi uwepo wake katika nyumba yake ile ya Konde Village katika maeneo yale ya Salasala. Bado tunafahamu kwamba amekuwa ameandika jumbe nyingi katika wiki hii nzima, yani kila akipost picha na kila akiposti Insta story amekuwa akiandika ujumbe mfupi ama ujumbe mfupi ukwenda kuonyesha wazi kabisa kwamba amemisi penzi la bibi mama yake ambaye ni KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Nitakuwekea ujumbe fulani hapa mza kuandika siku ya leo, na ujumbe huu umekuwa ukisambaa mara kwa mara na umekuwa ukisambaa kwa hali ya juu kabisa katika peji tofauti tofauti za Instagram. Inaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wameupenda ujumbe huu kutoka kwa mtu mzima Harmonize kuhusu mapenzi yake yeye na bibi yake huyu ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja. Tutasoma ujumbe huo kwa makini zaidi na pia vile tutaangalia nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu ambao umekuwa ni ujumbe pendwa na watu wengi wamekuwa wakifuatilia ujumbe huo kwa hali ya juu kabisa, na ujumbe huu ambao umekuwa ukisambaa kwa kasi kwelikweli katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, hasa katika peji zile za Instagram, nazungumzia peji zile za udaku. Bwana mtu mzima Harmonize ameenda kuandika hivi katika peji yake nzima Instagram, inazungumzia masaa machache nyuma katika peji yake nzima ile ya Instagram ameandika hivi: Frida my love, Don't give up on me. Ninaandika hapa nikiamini ujumbe huu utakufikia kwa wakati. I'm sorry, I know how I did you wrong, ila kama unaamini moyo wako hautokuja kumkosea yoyote, basi usinisamee. Kinachonirudisha kwako ni zile ndoto tulizoota pamoja. Usisahau kwamba tulijadili kuhusu milima na mabonde. Bila shaka ndiyo haya, na hili ndiyo lile bonde la mwisho ambalo tukilivuka tutakuwa wenye furaha na wenye familia imara. Nilikuumiza, nikakuangusha. Tambua huji kuanza upya, unastahili kila kinachoambatana na furaha yangu. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na huu ni ujumbe mzito kwelikweli, na huu ni ujumbe ambao umejaa mapenzi mazito kutoka kwa upande mzima wa Harmonize na kwenda katika upande mzima wa KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, ukiangalia katika ujumbe huu kwa makini zaidi utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anaomba radhi kwa bibi mamake huyu ambaye ni KAJALA Frida, na anasema kwamba kuna mabonde na milima. Hivyo basi KAJALA Frida na Harmonize wanastahili wavuke wote ya mabonde na milima, na pia vile vile anamkumbusha kwamba anarudi kwake ili mradi tu aweze kutimiza ndoto zake ambazo waliota pamoja, yani Harmonize na mpenzi wake huyo zamani ambaye ni KAJALA Frida, kuna ndoto ambazo walikuwa wakiota pamoja, ndio maana anarudi kwake kwa mtu mzima huyo KAJALA Frida. Nikukumbushe kumwisho ameanza kuandika hivi: tambua uji kuanza upya, unastahili kila kinachoambatana na furaha yangu. Anamwambia hapa KAJALA Frida kwamba uji kuanza upya, ila kuna kuja kuendeleza katika penzi lako pale palipoishia, na pia vile vile unastahili kila kinachoambatana na furaha ya Harmonize kuanzia katika mziki wake huu wa Bongo Flava na pia vile vile katika maeneo yale ya Salasala. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amezama in deep kabisa katika penzi hili la KAJALA Frida ama KAJALA Masanja. Ndio maana amekuwa akilalamika kweli kweli, na pia vile vile amekuwa akilia kweli kweli katika swala hili la kimapenzi, katika swala hili la KAJALA Frida. Sasa bwana, kuna ujumbe mzito kweli kweli ambao mtu mzima KAJALA Frida ameweza kuandika katika page yake nzima ya Instagram, na huu ni ujumbe ambao unaweza kuonyesha wazi kabisa kwamba ni jibu tosha kwa upande mzima wa Harmonize na swala lake haya yote kimahusiano na kimapenzi katika upande wake wa Harmonize na mtu mzima huyo KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, mama wa mtoto mmoja. Bwana KAJALA Frida ameanza kuandika ujumbe mzito kweli kweli katika page yake nzima ya Instagram muda sio mrefu, yani dakika chache nyuma, ameanza kuandika hivi: teach your heart to accept a disappointment even from people you love. Narudia tena, ameandika teach your heart to accept disappointment even from people you love. Na tafsiri kwa Kiswahili akimaanisha kwamba fundisha moyo wako kukubali changamoto ambazo umekutana nazo kwa mtu ambao unampenda. Bwana, hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima KAJALA Frida amekataa kurudiana na mtu mzima Harmonize katika masuala ya kimapenzi, na ndio maana anajaribu kumwambia mtu mzima Harmonize akubali kila jambo. Bwana, mambo ndio kama hivyo na unavyoona, yani mtu mzima KAJALA Frida ameweza kukataa ama ameweza kumchomea mtu mzima Harmonize kwamba hahitaji tena kurudiana na mtu mzima Harmonize katika masuala ya kimapenzi, hivyo basi akae mbali kabisa na bibi mama huyu ambaye ni KAJALA Frida. Hivyo basi ukiwa kama mdau, dusha comment yako kwa YouTube, ambie kwa maoni yako, unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time see you again.